Kornelio alikuwa ni mtu anayemcha Mungu. Alikuwa ni mtu kiujumla mwenye tabia nzuri, alikuwa ni mtu mwenye tabia njema, yeye na nyumba yake. Alikuwa anamcha Mungu kila wakati. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatoa sadaka nyingi kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Haleluya. Kornelio anatokewa na malaika. Anaogopa, anasema kuna nini? Anasema sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Haleluya. Alianza nini hapa? Alianza sala, alafu akafuata nini? Akafuata sadaka. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo hapa tunaangalia, kumbe unapomwomba Mungu lazima uwe na sadaka. Unaambiwa huyu alikuwa ni mtu mtaua, mtu ambaye anamwomba Mungu, anayemcha Mungu kila wakati, lakini alikuwa anatoa na sadaka. Haleluya. Hakuishia tu kumwabudu Mungu, hakuishia tu kumheshimu Mungu, alimheshimu Mungu pamoja na mali zake alizokuwa nazo. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amina.
Kunako majira ya saa 9 Kornelio anatembelewa na malaika, anaogopa, anasema kuna nini Bwana hata umenijia?
Ndiyo. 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 Amina. Ndiyo.
Anasema sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Ndiyo. Kabisa. Amina.
Kumbe ukitoa sadaka Mungu zinamkumbusha.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Ukitoa sadaka, ukitoa fungu la 10, ukitoa shukurani, ukitoa ujenzi, kumbe Mungu vinamkumbusha.
Ndiyo. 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 Kabisa.
Kumbe hii sadaka mbele za Mungu ni kumbukumbu.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa watu tumtolee Yesu sadaka.
Amina. Amina.
Si tusije tu kwa sababu umekuja kwenye ibada Jumanne, umekuja Ijumaa, umekuja Jumapili, ukajikuta kwamba kwa sababu nahudhuria ibada, hii ibada itasababisha mimi kukutana na Mungu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kumbe na sadaka nayo inasababisha kukutana na Mungu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Anasema sadaka zako, sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Ndiyo. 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 Amina.
Yaani maombi unayoomba pamoja na sadaka unazotoa zimekuwa ukumbusho mbele za nani?
Ndiyo. Ndiyo. Za Mungu.
Haleluya.
Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amina.
Hapo pa kujiuliza kwamba mimi na wewe sisi tuna nini? Je, mbele za Yesu tuna sadaka ambazo zinasababisha Bwana Yesu atukumbuke?
Ndiyo.
Au tu kwa sababu tunakuja hapa Ijumaa, au si kwa sababu tunakuja hapa Jumanne tunaamini kwamba Yesu anaweza akatukumbuka kwa ajili ya kukanyaga hapa?
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Lakini anasema sala.
Ndiyo.
Angesema tu maombi yako yamekuwa ukumbusho, lakini amesema maombi pamoja na sadaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amina.
Unaposikia baraka, baraka si kupata pesa.
Ndiyo. Kabisa.
Hata wachawi wana pesa, hata washirikina wana pesa, hata waganga wana pesa.
Ndiyo. Kabisa. Kabisa.
Baraka ni kukutana na Yesu.
Amina.
Baraka ni kumjua Yesu.
Amina.
Ukishamjua Yesu wewe una baraka.
Kabisa.
Haleluya. Kwa sababu anasema mali na dhahabu hivi vyote ni vya kwake.
Amina. Ndiyo. Ya Bwana.
Kwa hiyo ukishamjua huyu mzee wa siku, ukishamjua huyu Yesu, wewe umebarikiwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivi vitu vingine vitakuja tu, hivi vitu vingine vinakufuata kwa sababu ni vya kwake.
Amina. Ndiyo. Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amina.
Tunaenda haraka haraka sana. Hebu tuangalie Mathayo 19 mpaka 21. Kitabu cha Mathayo. Ninazungumzia habari ya sadaka. Nazungumzia habari ya kumtolea Mungu. Nazungumzia habari ya mali zako ulizokuwa nazo zifanye kazi za Yesu. Unapokuja ibadani usije kwa mazoea. Unapokuja ibadani njoo na kitu kipya. Haleluya. Usitafute tu uponyaji wa Yesu wakati wewe mwenyewe vitu vyako hutaki Yesu kumpa. Unakuja tu kwa ajili ya uponyaji tu kwamba ngoja niende nikapone, lakini mali zako umezifungia nyumbani, huwezi kufunguliwa. Pigie Yesu makofi.
Amina.
Mathayo 6:19 mpaka 21.
Kitabu cha Mathayo 6:19 19 mpaka 21.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Mstari wa 20. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusipoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Mstari wa 21. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Nukta. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mpigie Yesu makofi. Yesu anazidi kutusisitiza kwamba tusijiwekee hazina mbinguni, kwa sababu mbinguni kuna kutu, mbinguni kuna kwa sababu duniani kuna kutu.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasema tusijiwekee hazina duniani.
Amina.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Anasema duniani kuna nondo zinakula.
Amina.
Anasema duniani kuna kutu.
Amen.
Anasema duniani kuna vibaka.
Amina.
Anasema duniani kuna wezi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema tujiwekee hazina zetu mbinguni.
Amina.
Anasisitiza, anasema paliopo moyo ndipo na hazina, paliopo hazina yetu ndipo na mioyo yetu itakuwepo.
Amen. Amina.
Umeona sasa hapo kwamba moyo wako uko pamoja na pesa zako mbele za Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema mahali uliopo moyo wako ndipo na hazina yako itakuwepo.
Amen.
Ina maana wewe unavyomtolea Yesu sadaka unamkopesha.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen. Amina.
Unaposaidia watumishi unamkopesha.
Amen.
Unapotoa sadaka ya ujenzi unamkopesha.
Amina.
Unapotoa sadaka ya kulipia umeme na bili ya maji unamkopesha Yesu.
Yes.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amina.
Ongeza makofi tena mbele za Bwana.
Amina.
Anasema tusijiwekee, tusijilimbikizie mali duniani.
Amen.
Wakati muda mwingine kanisa linahitaji pesa, lakini wewe umekalia pesa nyumbani.
Amina.
Umekuwa na moyo mzito wa kumtolea Mungu.
Amina.
Umekuwa na moyo wa hasira wa kumtolea Mungu.
Amen.
Unasema mimi nakwenda tu naenda kuabudu. Mimi nakwenda tu naenda kuabudu.
Amina.
Hapana, ni lazima uabudu na mali zako, kwa sababu mahali iliyopo hazina ndipo moyo wako upo.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Ongeza makofi mbele za Bwana.
Amina.
Kanisa linahitaji pesa.
Amen.
Haleluya. Hata hicho kitu ulichokalia kuna mtu alinunua.
Amina. Amen.
Hata hii maiki inayoongelea kuna mtu alinunua. Ni pesa.
Amina.
Ukiingia kanisani unaangalia mahali pa kukaa, unatafuta feni. Hiyo feni kuna mtu kanunua.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Kilichosababisha hiyo feni izunguke, kuna mtu kanunua umeme, ndio maana feni inazunguka.
Amen.
Kila kitu unachokiona hapa kanisani ni pesa.
Amina. Amina.
Hakuna ambacho Mungu alikishusha kutoka juu mbinguni.
Amina.
Kila kitu kimenunuliwa na wanadamu wenye moyo safi ambao wanampenda Bwana.
Amen. Amina. Makofi kanisa na vigelegele.
Geza makofi mbele za Yesu. Hazina yako iliyopo ndipo na moyo wako uliopo. Haleluya.
Amina.
Mungu anakataza habari ya kujiwekea hazina duniani.
Amen.
Hatukatai kwamba usiwe na akaunti benki yako ya kuweka, lakini umkumbuke na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen. Amina.
Kama ulikuja hapa uliombewa habari ya uchumi, uliombewa habari ya magonjwa, Baba Sila kahangaika kukuombea, leo unafanya mambo yanaenda.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Kumbuka kanisa la Mungu, usijisahau.
Amina. Amen.
Haleluya. Na asilimia kubwa watu hapa wamebarikiwa kwa sababu wao wanasema mimi nilikuwa hivi, baada ya kukanyaga hapa nimekuwa hivi, baada ya kuombewa nimekuwa hivi.
Amina. Amen. Amen. Kabisa. Amina.
Mungu akikubariki kwa kupitia mikono ya mtumishi wa Mungu, kile ulichopata leta kwenye nyumba ya Mungu.
Ndio. Amen. Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.
Nipungie mkono kama unanielewa.
Amina.
Tutatoa sadaka, hatutatoa? Watu wanachagua sadaka. Akiona sadaka ya mafuta ndio anakwenda, lakini sadaka ambayo haina mafuta anabana kwenye kiti, unajichelewesha.
Amen. Ndio. Kabisa. Amina.
Haleluya. Hizi sadaka zote zipo kwa ajili yetu.
Amina. Amen.
Shukrani tutoe, fungu la kumi tutoe, Kuinuliwa tutoe.
Amen. Amina.
Kwani hupendi kuinuliwa?
Amen.
Unapotoa sadaka kuinuliwa, unapoandika maneno kwenye ile fomu, nataka Yesu aniinue hapa.
Ndio. Amina. Ndio.
Yesu, unapotoa Yesu anakuinua.
Amina.
Hawezi kukuacha.
Amen.
Kwa sababu Mungu wetu si mwanadamu atasema uongo.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi nawashangaa watu ndani ya kanisa kuna roho ya uharibifu. Mtu anakuambia usiende kutoa hiyo haina mafuta.
Amen.
Mtu anatoa bahasha haina kitu chochote ndani.
Kabisa.
Hebu muogopeni Mungu, mtakuja kupigwa.
Amina.
Alafu mseme nilipokwenda pale nilikuwa afadhali kidogo.
Kabisa.
Lakini baada ya kuendelea kukaa pale magonjwa yamezidi.
Amina.
Kumbe wewe mwenyewe unanunua laana kwa akili zako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unapelekaje bahasha kwa mtumishi wa Mungu?
Amen.
Unapokea mafuta kwa ajili ya bahasha tupu.
Amen. Amen.
Kama hauna tulia.
Amen.
Yesu anajua hauna.
Amina.
Siku ukipata utatoa.
Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Amina.
Lakini naamini mnanielewa.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukitoka nyumbani kwako ulikokuwa unaishi, ukija hapa ukipona, usitafute vituko tena ndani ya kanisa.
Amen.
Utapata matatizo.
Amina.
Utapata laana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Yale matatizo ambayo umekuja nayo, Mungu akikusaidia ukipona, usitafute matatizo mengine ndani ya kanisa.
Amen. Ndiyo. Amina.
Tulia mbele za Bwana, usikize sauti kutoka madhabahuni.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Pigia Yesu wa mbinguni makofi.